Karibu sana, na hii ni Skills Path Networks, ni njia ya kupata ujuzi, na slogani yetu ni kwamba you learn more, you teach more. Ukijifunza unamfundisha mwingine pia zaidi na zaidi, na hii ni jambo muhimu sana. Utapata kufahamu, lakini pia utapata kumfahamisha mwingine kupitia Skills Path Networks. Leo moja kwa moja tuende kumwangalia mwanafunzi na kuweza kumsaidia kuweza kuyafikia yale ambayo anakusudia, hasa katika kufaulu mtihani. Ni mambo gani mwanafunzi ayafanye ili aweze kujihakikishia kufaulu? Mwanafunzi ambaye anataka kupata alama za juu katika mtihani wake lazima awe mtu wa kujiandaa kila siku kwa kutumia dondoo ambazo ninakuja kueleza hapa katika somo hili la leo, ili aweze kujihakikishia uwezo wa kufaulu na kuepukana na dhana ya kuishi kwa kutegemea bahati. Tuwe pamoja tuweze kusikiliza dondoo hizi. Nimekuletea dondoo 10 ambazo ni muhimu sana kuzichukua na kuzifanyia kazi. Jambo la kwanza katika kuyafikia hayo, kujihakikishia, mwanafunzi lazima awe na imani ya kumtegemea Mwenyezi Mungu. Tunatambua kwamba kila kitu kiko chini ya Mwenyezi Mungu. Yale ambayo mwanafunzi anayafanya au mtu yeyote yapo chini ya Mwenyezi Mungu, yapo ndani ya uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo lazima Mungu awe juu kabla ya yote. Fanya ibada, omba sana, huku ukitia juhudi katika kuyaendea yale ambayo yanakusababisha uweze kufaulu. Jambo la pili, kuzingatia muda. Si vyema kukurupuka katika kukimbizana na kujinyima usingizi wakati ratiba ya mtihani ilikuwa inafahamika na mwanafunzi alikuwa ana uwezo wa kujiandaa taratibu kuelekea siku ya kutahiniwa kwake. Anakurupuka yani kiasi kwamba ratiba pengine inaonekana kama ratiba haikuwepo kabla. Kwa lazima mwanafunzi azingatie muda, aweze kujiandaa vizuri na asikurupuke, asikose kulala ili mradi tu kesha anaingia katika mtihani. Lazima azingatie muda. Jambo la pili, jambo la tatu, mwanafunzi jiandae mwenyewe kwa kufanya mitihani iliyopita. Kufanya mitihani iliyopita huku ukinakili maswali ambayo wanafunzi wamekuwa wakiyarudia rudia katika kila mwaka. Unanakili maswali ambayo unahisi yanarudiwa rudiwa. Njia hii itakuwezesha kujiandaa kwa kuzingatia shabaha na mitihani na mahitaji halisi ya maswali ambayo yatakayotoka mara nyingi, ambayo yatokayo mara nyingi kwenye mitihani. Hakikisha unapata mitihani ya nyuma ya ngazi uliopo isiyopungua 10 au zaidi, na ifanye huku ukijihakikisha kwamba hakuna swali hata moja ambalo linakushinda. Pamoja na ukweli kwamba kubahatisha si njia sahihi sana, lakini umeonekana kuwasaidia wale ambao huambatana na umakini. Wanafanya, wanaweza kusema ni bahati, lakini umakini ndo unaleta bahati hiyo. Hivyo mwanafunzi anatakiwa kuwa na tabia ya kubahatisha maswali ambayo anadhani mwalimu wake anaweza kuyatoa kutoka kwenye daftari lake na hivyo kujiandaa. Jambo la nne, mwanafunzi lazima aorodheshe maeneo ambayo asiyoyaelewa katika mitihani ya nyuma. Orodhesha maeneo ambayo huyaelewi kwenye mitihani ambayo ilishapita, lakini kwa kupata ushauri kutoka kwa walimu wako. Kama kuna mada ambazo hujazielewa kwenye daftari lako, hakikisha muda uliojiwekea utatosha kuzielewa. Jambo la tano, mwanafunzi lazima azoee kufanya mitihani ya majaribio mara kwa mara. Hii itamfanya mwanafunzi aweze kuzingatia muda na masharti yote ambayo hutolewa siku ya kufanya mitihani halisi. Haifai mwanafunzi kukimbia majaribio ambayo yanatolewa darasani, pengine na walimu wake au na mtu yeyote ambaye anamwelekeza, kwani kufanya hivyo yatamwezesha kufahamu kama amekamilika kwa kutahiniwa au bado kuna eneo linamtatiza. Kwa hiyo azoee kufanya mitihani ya majaribio mara kwa mara, na hiyo itakuwa ni silaha mojawapo ya kuhakikisha yeye anaweza kufanya vizuri katika mtihani wake. Jambo la sita, ajihakikishie kuwa na kumbukumbu za kichwani kuwa zinaongezeka kadiri ya siku. Ajihakikishe kwamba kumbukumbu zake zinaongezeka kwa vile ambavyo anajifunza. Mwanafunzi, usiwe mtu wa kusahau uliojifunza, na ikiwezekana eneo ambalo unaonekana kulisahau ndilo ulipe kipaumbele cha kujikumbusha, ikibidi hata kila siku. Jambo la saba, jitathmini. Tizama kwa makini alama zako ambazo ulizipata katika mitihani ya majaribio iliyopita. Tizama maksi zako kwa umakini. Tizama alama kwa umakini ambazo ulizipata katika mitihani au majaribio iliyopita. Ikiwa unapata alama za chini, ujue kama kuna mahali panahitaji nguvu za ziada. Shauriana na mwalimu wako maeneo ambayo unayakosea au yanayokusumbua kabla siku ya mtihani. Jambo la nane, usikilize mwili pia. Ili mwanafunzi awe na uhakika wa kufanya vyema mtihani wake, anatakiwa kuzingatia yale yote yaliyotolewa. Lakini jambo la nane, wakati mwingine ni vyema ukausikiliza mwili. Si vyema kulazimisha kusoma hata kama unaona kama kuna udhaifu. Kuna baadhi ya wanafunzi hukesha wiki mbili mfululizo wakisoma. Matokeo yake mwili na akili huwa imechoka na kushindwa kupokea masomo vizuri. Muda wa kupumzika lazima upumzike. Muda wa kusoma lazima mwanafunzi asome. Japokuwa mwili, nafsi huwa inataka kupingana na positive, lakini jaribu kuirudisha katika positive. Lakini pia mwili nao unachangia, kuna ile attitude ya kusoma. Kama unataka kupumzika, kapumzike, lakini usitafute kupumzika. Pumzika pale inapobidi upumzike.
Jambo la tisa, kabla mwanafunzi hajaingia katika chumba cha mtihani, anatakiwa kujiamini kwa kushinda hofu. Ni muhimu sana, kwani kuna wanafunzi wanafeli tu, si kwamba hawakujiandaa, bali hukumbwa na hofu kwa muda mfupi tu kabla ya kuanza mtihani. Hivyo ni muhimu mwanafunzi akaandaliwa kisaikolojia na walimu pamoja na wazazi, jinsi atakavyoweza kufanya mitihani bila hofu yoyote. Lakini jambo la 10 ambalo ni hitimisho katika somo letu la leo, mwanafunzi awe na imani kwamba anaenda kufanikiwa. Haifai kuingia katika chumba cha mtihani ukiwa na mawazo ambayo ni hasi. Kinachotakiwa ni hali ya ushindi. Uwe na hali ya ushindi kwamba naenda kufanya mtihani, au kwa lugha nyingine kwamba uwe na mawazo chanya kwamba lazima nifaulu mtihani huu, lazima nifaulu mtihani huu. Ukijijengea imani hiyo, imani inaweza kujengwa na mtu kupitia kujiamini mwenyewe au kuamini kwa msaada wa nguvu za imani yake ya dini. Kama nilivyosema pale mwanzo kwamba kila kitu kiko chini ya muumba wetu. Kwa hiyo ukijiamini na Mwenyezi Mungu atakupa nguvu na yote yatawezekana. Kwa hiyo kupitia dondoo hizi na imani tukizichukua tukawapa wanafunzi wetu, tukampa yule ambaye anafanya mtihani, tukaongeza ushauri ambao ni mzuri, kila kitu kitawezekana kwa wanafunzi wetu. Na imani umejifunza kitu ambacho pengine kilikuwa kinasahaulika kupewa wanafunzi katika shule mbalimbali. Karibu sana, na hii ni Skills Path Networks. You learn, you teach more. Asanteni sana.